Rafiki yangu siku moja anakuja ananiambia, "Lizi, nataka tusafiri, kuna sehemu nataka twende." Nikamuuliza, "Twende wapi?" Akaniambia kuna bwana ambaye nimempata muda mrefu sijawahi kukuambia, nilikuwa nataka tuone kwanza itakavyokuwa, kwa sababu rafiki yangu mimi kivuruge hatari. Yaani ni kivuruge hatari, yani ya mahusiano yake yeye ni ngumi ngumi teke mkononi, ni mkure yule dada. Kwa hiyo yani mahusiano yake mengi hayadumu. Ndo akaniambia nilipopata huu sikutaka nikwambie. Ndo akaniambia nataka twende tukatembee, nikamkubalia. Kosa nililolifanya sikuuliza ni wapi, kwa sababu aliniambia nataka aende kwa huyo kaka, aende kwao. Siku ya safari anakuja kuniletea ticket. My friend, Sumbawanga. My friend, Sumbawanga. Story zote nishazisikia. My dear, nikasema sina namna, kwa sababu unajua wakati mwingine watu wanaweza wakawa wanakisema kitu ukakuta ni kitu kizuri au ukakuta ni kitu kibaya. Kwa hiyo nikasema mimi nataka niende nikajiandae mwenyewe na nataka nikajionee mwenyewe na macho yangu. My friend, kwanza mimi sio mtu wa maombi. Like mtu ile kuwa serious, niko serious naomba eti hapana. Ni mtu tu ila najua Mungu yupo. Sasa tukasafiri tiriri, Sumbawanga tukaenda tukafika, nakwambia tukakaribishwa ukweni. Tulipofika ukweni nakwambia usiku nakwambia ndo tumelala, nasikia sauti kama za wanyama wanalia. Nikawa namuuliza shoga yangu, unasikia? Namwamsha, unasikia? Ananiambia yeye nasikia, ni fisi hao. Sasa mimi siwajui, sijui kama ni fisi, ndo ananiambia ni fisi hao wanalia. Mara pap mlango unagongwa, ngongo ngongo, mlango unagongwa. Nikasema Mungu wangu, nikamwambia wewe, mlango unagongwa, labda ni bwana wako anakuja, amekuja. Ananiambia hamna, tuliambiwa kule, kwa sababu kuna muda yeye alienda kuongea na hiyo familia ya zake, mimi sikuwepo. Ndo akaniambia tumeambiwa mlango ukigongwa usiku tusifungue, ni wachawi. Nikasema he, wachawi wako wanagonga mlango? Akasema yes, yani wachawi na majini sometimes yanataka wewe ukubali kuingia. Yani somehow ndio kama wale wanakuitaga jina, ukiitika tu ni kama umewakaribisha ndani kwako. Au mlango ukigonga ukaenda ukafungua unakuta mtu hayupo, lakini somehow wameingia na huwezi kuwaona. Tukalala hapo naogopa, nakwambia natetemeka. Kesho yake ikafika, nakwambia tukaona watu, kuna sehemu watu walikuwa wanaelekea like unajua ile watu wanapita vijijini, unaona watu wanapita wengi, ndio huyo bwana akawasimamisha akauliza mnaenda wapi? Wakamwambia kijiji cha pili kuna mtu kauliwa, lakini kuna mganga kaja, ndugu zake wakahangaika wakasema hajafa, kwa hiyo kuna mganga kaitwa ndio kafika, ndio tunataka twende tukaone. Tukaenda. My dear, huyo mtu alikuwa kashakufa. Nakwambia kashakufa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nishakuonaga maiti. Maiti rangi zake zinageukaga zile zinakuwa rangi ya kijani. Yaani kama ile nyama ambayo ishaanza kuharibika, kwa hiyo inakuwa na kijani weusi ule. Mdomo ushakuwa umeganda kabisa, yani mwili uko stiff, yani hata ukimgusa ni ile stiff kabisa, yani ni mtu ambaye kashakufa, kwa sababu anasema alikuwa kafa zaidi ya wiki. Hajakula, hajanywa ni zaidi ya wiki, walikuwa wanahangaika kwa waganga tofauti tofauti, ndio wakaja wakaambiwa kwa mganga yule pambe, ndio wakaenda kwa huyo mganga, ndio mganga akaletwa. My dear, piga manyanga, piga manyanga, piga manyanga. Piga manyanga, piga manyanga, nakwambia mganga anazunguka, anaruka vishindo, nakwambia anafanya eka eka. Nikasema Mungu wangu, mwisho wa siku mganga avunjike, lakini kazi ya watu natia mdomo huko. Tumekaa, nakwambia tumekaa sehemu tumeangalia, lakini huko nasema Mungu wangu asije akainuka kwa watu wakaanza kukimbia. Watu washazoea. Huyo mtu akaanza asianze kukohoa, anakohoa. Tukasema Mungu wangu, mambo ya kufufuana tena haya. Tukasogea nakwambia mbele kabisa, tukasimama kwa mlimani hivi, lakini tukawa tunaona pale chini katikati. Mtu kaanza kukohoa, huyo mganga akaanza kumuuliza kwanza, ulikuwa wapi? Akaanza kuongea, nilikuwa kwa bi fulani. Huyo mama ambaye ndo anasemaga ndio mchawi hapo kijijini alioshindikana, yani huyo hata waganga washakuja na kuja hawajakubali kutolewa na hakubali kuondoka. Nilikuwa kwa bi fulani, nilikuwa nalima, nilikuwa nimechukuliwa msukule, na mimi hapa sikuwa hivi na hivi. Kaongea vitu kibao, kazi alizokuwa anakifanya, vyakula alivyokuwa anakula, mambo aliyokuwa anayafanya. Anasema wakati wanakuja kumfanyia ile manyanga manyanga pale alikuwa anawaona, na huyo bibi na waganga, I mean wachawi wenzake walikuwa wamemshikilia, hawataki kumwachia, lakini huo uganga ulivyozidi ndo akamwachia, ndo akarudi kwenye huo mwili wake, na anajiona kabisa akiwa anarudi kwenye mwili wake. My friend, niliogopa, tuliogopa, tunatetemeka, tunakwambia jeshi la kutoka unafanya nini hapo? Na kweli tulikuwa tumeenda kumwangalia, kwa sababu ile unataka kuondoka na ushahidi, inabidi usogee karibu uende ukaangalia kitu cha ushahidi. My dear, tunatetemeka, nakwambia mtu akachukuliwa hapo hivi. Mganga akamuinua akamwambia yainuka kaa, akaenda akachukua maji akachanganya dawa akamuogesha, ndo mtu kuzinduka kama amezinduka kutoka usingizini, ndo akalegea, mwili umelegea, rangi inaanza. My friend, so story za kusimuliwa ni story za kuona. Mtu anaanza kubadilika, unaona ile rangi aliyokuwa nayo mwilini, ile rangi ya weusi wa kijani ile, anaanza kubadilika, anarudi kwenye ngozi yake ya kawaida ukiwa unamuona hapo hapo, my friend. Akabadilika rangi yake ya kawaida. Ndio huyo mganga akasema huyu inabidi niondoke naye, niondoke naye na ndugu yake mmoja, watarudi baada ya wiki, huyu inabidi niende nikampigie dawa vizuri. Ndio kuondoka, ndio kuanza kusindikizwa huko watu, ndio wanakijiji wanaimba wanasindikizana huko. Nikasema Mungu wangu, huku wapi? Nikamwambia shoga yangu huogopi? Akaniambia shoga yangu mimi ndio nitakuja kuolewa huku, huyu bwana ndio nimependana naye, sina hata cha kuogopa. Nikamwambia my dear, huku watu wanaofufua watu waliokufa, huogopi? Akaniambia mimi siogopi. Ndio tukawa tukilala kila siku milango inagongwa, nakwambia wewe usinaniliu, usifungue mlango. Siku hiyo usiku wakati tumekaa jioni tunaota moto hapo, wewe mama mkwe wetu akawa anatuambia hivi, nyie watoto amuogopi kuja kwenye vijiji vya watu, amuogopi vitu vibaya? Mimi nikawa nasema naogopa. Yule binti akawa anasema mimi siogopagi, na mimi nikajifanya hata mimi siogopi pia. Akatuambia mna kweli amuogopi, tunataka tuwaonyeshe kitu huku Sumbawanga, kwa sababu msije mkaja tu mkaingia kichwa kichwa.
Akatupa dawa, akatuambia hii dawa kaogeni, hii dawa pakeni machoni. Alafu usiku kuna sehemu nataka niwapeleke, ila mkae kwa mbali, msipige kelele, msiongee. My friend, tumepelekwa hiyo sehemu, ni katikati kuna mti mkubwa, actually ni mbuyu, alafu kuna mti mwingine huu sijui ni mti wa aina gani. My dear, watu wako uchi wa mnyama, wamekaa na nyungo zao pale, wengine wamevaa irizi, wengine sio wamevaa kaniki, wengine vitambaa vyeusi, vitambaa vyekundu wako pale. Watu wanakuja na fisi, fisi. Watu wanakuja na fisi, mtu amempakia fisi, anakuja anakimbia, anakuja anamweka hapo, anamfunga hapo, anakuja anakaa ndio kwenye kikao chao hapo. Tukaambiwa jamani, msipige kelele. Baada ya hapo tukaenda nyumbani hapo, my dear, mwili unatetemeka. Alafu sasa watu ambao unawaona, watu ambao tuliwaona ni watu ambao wengine ni wajomba zake huyo kaka, wengine ni ndugu zao, wengine ni majirani ambao tunawaonaga siku za kawaida za mchana, sijui unanielewa vizuri. Ni watu ambao tunawaona. Nikaenda nikamuuliza huyo mama, hamuogopi labda kuishi hao si wachawi watawaroga sijui kitu gani kitu gani? Huyo mama akasema huku kila mtu ana uchawi wake, kila mtu hapa tunazidiana, kila mtu ana chama chake, wao wana chama chao, sisi tuna chama chetu. Nikajiambia kimwamoyo, okay, kumbe na nyie mpo kwenye chama chenu eh. Ni kesho yake nakwambia wakaenda wakatoka, nikamwambia yule bibi, naombeni mnioshe hivi na diliu, naombeni mnioshe hizi dawa. Maana tulivyokuwa tunarudi nyumbani unakutana na watu wanapita na ng'ombe usiku wa manane, maeneo, unakutana na watu wanatembea barabarani uchi, unakutana na watu wa ajabu, unakutana na vitu vya ajabu barabarani. Nikamwambia mama, naomba unioshe hizi dawa. Usiku tulivyoenda kulala, nikamwambia shoga yangu, huku ni ukweni kwako sio kwangu. Na mimi nataka kuondoka. Kama utaendelea kukaa, wewe endelea kukaa, lakini nataka kuondoka. Kesho yake tukaamka asubuhi, anaona akaenda kumwambia bwanake, bwanake akaja na mamake, ananiambia jamani, usiondoke, huku ni kwetu, huku hatuwezi kukuzuru, hamna kitu chochote kitakachokuzuru. Nyie wageni wetu, kwa hiyo hatuwezi kuwafanya chochote. Nikamwambia hamna, nimepigiwa simu nataka kuondoka. Mama akaniambia najua ni uongo, hamna cha simu, hamna cha nini. Najua vitu vyote hapa. Najua jana uliongea na rafiki yako kama akarudia maneno yote. Akasema sisi hapa kila mtu ana vyama vyake, lakini sio wote wa kuzuru. Mimi siwezi kuzuru, siwezi kuwazuru kwa sababu nyinyi ni wakwe zangu. Nikamuuliza shoga yangu, unajua walivyokuwa wananisindikiza hapo, nikapaki mabegi yangu nikawa naondoka. Tulipokuwa tunaondoka nikamuuliza shoga yangu, huogopi? Mtu ambaye anasema kabisa yeye ni mchawi na ana chama chake, huogopi? Akaniambia mimi siogopi shoga yangu, naogopa nini nataka kuolewa. Nikamwambia binti bye. Nikaenda zangu nikapanda gari huyo nikaondoka. Shoga yangu ambaye alikuwa na kazi yake ya maana mjini, huwezi amini, aliacha kazi akaniambia niende nikampakie vitu vyote nimtumie huko alipo. Nilienda nikapaki vitu vyote nikavituma huko alipo, akahamia huko huko, kaacha kazi, kawa mama wa nyumbani. Sasa hivi analima, anavuna, sijui anafanya nini, anapika kwenye kuni, anafanya kila kitu. Mpaka siku moja nikamwambia shoga yangu, hicho sio kichwa chako, hiyo sio akili yako, ushalogwa. Ananiambia hamna, mimi sijalogwa, nimeamua tu. Binti ambaye alikuwa hataki kusikia mambo ya kwanza, alikuwa mshauri namba moja wa kushauri watu, jamani fanyeni kazi, jamani msikubali kwenda sijui mambo ya vijijini huko, ni masuala ambayo yani hizo mila mila, mambo ya wachawi wachawi, vitu vya kijijini, jamani inabidi muache, inabidi tuishi na utandawazi. Mtu wa hivyo, mtu ambaye hata alikuwa hajui kushika jembe, mtu ambaye hata alikuwa hajui kupikia kuni, mtu ambaye alikuwa amefanya kazi tangu graduate, yani amesoma chuo, amemaliza chuo, alikuwa daktari mkubwa, ameacha eti anaenda kulima kijijini, anaenda kuwa mama wa nyumbani. Unataka kuniambia huo sio uchawi? Lakini ndio hivyo, kila ukimwambia huo ni uchawi hasikii, haambiliki. Ndio yuko huko sasa hivi ana watoto watano. Ninavyokuambia sasa hivi ana watoto watano, amechoka. Ukimwona sasa hivi amekuwa mbibi mzee. Ndio hivyo, na akaja akatuambia, bwana, mimi sitaki tena tuwe tunaongea, sitaki tuwe tunapigiana tena simu. Mume wangu akasema achaneni kijijini. Kwa sababu sisi ni marafiki, ikabidi wanitafute waniulize, mbona imekuwa hivi, mbona rafiki yako yupo hivi? Ndio wakaniomba niwapeleke, kwa sababu sasa mimi nilikuwa nakumbuka, ikabidi niwapeleke. Lakini hapo kwa uoga, my dear, nikwambie kipindi hicho wakati nimeendaga kule ule usiku ilibidi niwe naomba. Ilikuwa mimi sio mtu wa maombi, my dear, nilimkumbuka Mungu, nilikuwa naomba. Ikabidi twende, nikawapeleka ndugu zake huko kwenda kumuona. Wakwe zake wakawaambia, wakatuambia sasa, huyu ni wa kwetu, huyu kashakuja kwetu na hakuna namna yoyote ambayo mnaweza kumchukua. Huyu ni wa kwetu, kashakuwa mwali wetu, kashaingia kwenye chama chetu, kashaingia kwenye familia yetu, hakuna namna mnaweza kumtoa. Binti yule kila unachomuuliza anajibu ndio, hamna, samahani. Mtu ambaye alikuwa mchangamfu, binti alikuwa na kelele, binti alikuwa na mdomo, yani ukikaa unaongea naye anaongea mpaka unachoka, mpaka unaambia shoga yangu kwanza pumzika, maana mimi nimechoka unaongea sana. Amekuwa mpole, haongei, hafanyi chochote, yupo tu kama taira. Akiambiwa nenda kufanya kitu fulani, anainuka anaenda anafanya. Nenda sijui kanini, anaenda, ana ngeu, ana alama, amekuwa mbaya, mwili umechoka, mwili una alama. Unamuuliza wewe hizi alama ni za nini unapiga? Anasema yeye ni mume wangu, haya ni mapenzi, ni mahusiano, ni ndoa, hamwezi kuingilia ndoa yetu. Kwa hiyo hata akinipiga ni mume wangu, nikikosea haina shida. My dear, mtu ambaye kila siku alikuwa anasema fanyeni kazi ili mjitegemee wenyewe, ili hata wanaume wakitaka kuwanyanyasa msinyanyasike kwa sababu eti mna maisha yenu. Sasa kaenda kabobea kijijini. Ndo amekuwa mtu sasa ambaye ndo ameishi maisha ambayo alikuwa anawaambia watu wasiishi hayo maisha. Mamake akasema hapana, huyu mimi nitamchukua tu huku kijijini, yani nitaondoka naye. Sasa huyo tulivyokuwa pale, huyo mamake mkwe akatufata, akatuambia nataka kuongea na nyinyi. Kwanza akaniuliza kwa nini umewaleta hao huku? Nikamwambia hawa ni ndugu zake, kwa hiyo aliniomba mimi niwalete, afu ni mamake, mimi siwezi kumkatalia, ni mtu mzima huyu, nilimleta tu aje waje kumsalimia mtoto wako, kwa sababu tangu aje huku hajarudi zaidi ya miaka 9 hajarudi, kwa hiyo namuonea huruma, nikaamua nije. Huyo mama akaniangalia akaniambia kielele kitakuja kukupoza siku moja, au vile vitu ulivyoviona ulisahau. Nikaanza kuogopa my dear. Huyo mama wa ndugu yangu Ni mama ambaye anasali sana, ni mama wa kanisani, ni Mroman actually, ni mama wa kanisani ambaye anasaligi, sijui ni wale wa mama wa novena, sijui ni nini huko, masuala ya Kiromani mnajua nyie. Akapiga simu kanisani kwao, akawaelezea tatizo la mtoto wake, akaambiwa sawa, sijui walichokifanya actually, nikisema niwasimulie masuala ambayo yaliyofanyika kanisani sijui, lakini akaambiwa tupe siku tatu, tupe siku tatu, tutafunga, tutaomba, sijui tutasali, sijui ndio mnahitaji, sijui novena, sijui nini hivyo. Wakasali. Siku ya tatu huyo msichana akatufata akamwambia, mama, nimechoka, yani nimechoka, nafsi moyo wangu umechoka, naomba unichukue kwanza unipeleke nyumbani niende nipumzike, nimechoka sana. Wakaenda wakamwambia yule mama, wakamwambia tunaomba tuondoke na huyu binti. Mama akamuuliza huyu binti, akawa anamuuliza una uhakika unataka kuondoka? Akajibu ndio. Akawa anajibu tu ameinama chini hivi, una uhakika unataka kuondoka? Niangalie. Binti akawa hamwangalii, akamwambia nataka niondoke. Mama akasema haya, ondoke, lakini nitamrudisha wenyewe. Ndio kesho yake tukapaki vitu tukaondoka na huyu dada. Kuondoka ikabidi afikie kanisani, maana ilibidi niende kwao, ndio kwenda kufikia kanisani. Alienda kakaa kanisani zaidi ya wiki 3, my dear, ni maombi. Mapadri wanakuja wanaomba, masista wanakuja wanaomba, wale wamama wa kusali novena wanakuja wanaomba, my dear, maombi ndani ya wiki 3. Anaanza kuuliza hivi nilikuwa wapi? Ndio anaanza kuambiwa miaka mingapi imeshapita sasa hivi, miaka zaidi ya 9 ishafika, ulikuwa umeolewa. Anasema yes, najua nilikuwa nina bwana, najua nilikuwa nimeolewa, lakini imekuwa kuwaje, mbona yani sina kumbukumbu ya vitu vilivyopita hapo nyuma, my dear. Alienda alipita akajiangalia kwenye kioo, my friend, alianguka chini, alilia kilio kimoja kitakatifu. Anauliza unalia nini? Anauliza ndio nimekuwa hivi, ndio mwili wangu umekuwa hivi, ndio nimekuwa hivi, maana amekuwa kama sijui kitu gani, kama yani sijui nini nikwambie. Alilia kilio kikuu. Akaambiwa ndio umekuwa hivyo. Wale wakaanza kupiga simu, jamani tunamtaka mkwe wetu. Akawaambia mimi jamani huko sirudi, hawa watoto naombeni muwalee, kama mkishindwa kuwalea naombeni tu mtawatumisha, mtakuja kuwachukua, lakini sitaki tena. Binti ilibidi aingie kwenye maombi, aingie kanisani, awe ni mtu wa kusali. Mpaka sasa hivi unavyoambiwa hakosagi ibada yoyote. Na yuko sawa, akajaga tena akaapply kazi, kwa sababu vyeti vyake kusema kweli wakati nampelekea vile vitu vyeti vyake sikupelekaga. Na wale watu kwa sababu kwa kijijini I think walikuwa hawajui sana mambo ya vyeti vyetu, kwa hata hawakuulizia, niliwapa wazazi wake. Akaja akaomba kazi akapata kazi, sasa hivi yuko sawa, anahangaika tu na viproduct vya mwili vile vya kuondoa makovu, maana mwili umebaki kama sijui kitu gani. Yuko sawa sasa hivi, yuko zake ndio hivyo, yupo zake kanisani, yupo kazini anafanya kazi, alikujaga akapata bwana, anaishi naye hivyo, yuko sawa sasa hivi. My friend, angalieni tu na sehemu mnazoenda, mchunguzege kwanza jamani, kama inawezekana.